DJ Machachari kutoka Clouds Media ambaye pia anahudumu kama DJs kwenye kumbi mbalimbali za starehe, DJ Sinyorita. And of course tunafahamu ni moja kati ya wadada ambao wanasifika kuwa na urembo wa kiwango cha juu zaidi, na ni miongoni mwa ma DJ wachachari zaidi wa Tanzania ambaye tunafahamu alikuwa maarufu zaidi na anafahamika maarufu kama zaidi kama DJ Sinyorita ambaye ni mshindi wa tuzo ya Afrima ya DJ bora Afrika, na tunafahamu anazidi kuwa ni kati ya ma DJs wanaofahamika sana sana akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 2 katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na bado anaendelea kujizolea mashabiki toka nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Sasa watu wengi zaidi wanatamani kufahamu mahusiano ya DJ Sinyorita. Je, hayumbishwi na kazi zake hizi ambazo mara nyingi amekuwa anazifanya usiku? Sasa nikuambie kitu kizuri wewe mtazamaji ambao unatizama Rabo Now ni kwamba DJ Sinyorita amechapisha picha kama ya inspiration hivi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So katika sehemu hiyo picha ambayo inamuonesha akiwa amejifunga, unaweza kusema ni nguo fulani hivi ya kutokea bafuni, na amejifunga zake taulo na akiwa na simu yake ya macho matatu, then akiwa kwenye pose la aina tofauti tofauti, then akamalizia na video ya enjoy maisha, enjoy, so akiwa anasema hivyo. So kwenye hiyo video ukijaribu ku zoom kwa undani zaidi, kuna picha moja ambayo inaonyesha kama kuna mwanamume ambaye yuko behind ambaye ndiye anatajwa kama sehemu ya pengine jamaa alikuwa akienjoy naye maisha, kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa na baadhi ya wadau kwenye comment section. So kwenye hiyo picha DJ Sinyorita ameambatanisha na caption ifuatayo. Anasema you miss me? Akaweka alama ya kuuliza akasema yes, I miss me too. Slide to the end, enjoy maisha. So ameweka hizo picha zake, mashallah, kama ambavyo unaziona ni moja kati ya picha fulani hivi ambazo zimewavutia watu wengi zaidi. Sasa ukidondoka kwenye comment section kuna baadhi ya wadau ambao wanasema DJ Sinyorita ni moja kati ya dada wazuri sana, ni umbo lake la mwili ambalo linatajwa kuwavutia wanaume wengi zaidi. So kuna jamaa mmoja anaitwa WizBeauts_point anasema yani hapo ukivaa chochote unataka kuniambia na maanisha kwenye, then kuna maneno ambayo ameyasema kidogo yanakuwa kama hayana afya kwenye kuyazungumza. So huo ujumbe alikuwa anaumaanisha kwamba yani kuna watu wana fanya mambo yao sehemu nzuri sana katika mazingira ambayo yanaonekana. Tommy_LLZ alikuwa amecomment kwenye comment section kwenye Instagram account ya DJ Sinyorita. So baada ya comment hiyo ya kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kama yani wanakojoa sehemu nzuri, yes, inawezekana akawa anamaanisha kikubwa zaidi. Najua wakubwa mtakuwa mmenielewa. Sasa DJ Sinyorita amedondoka kwenye hiyo comment na akareply hiyo comment kwa kuandika ujumbe ufuatao. Anasema amemtag kwanza Tommy_LLZ, tatizo hawatosheki watu wenyewe. Umeona bana, da, ngoja nitafute hela. Tommy akasema hivyo, anasema acha tu ndugu yangu. Huu ni ujumbe ambao unamaanisha kwamba pamoja na uzuri ambao DJ Sinyorita amebarikiwa kuwa nao, lakini bado kuna mwanamume ambaye yuko naye na anaonekana kumcheat, pamoja na kwamba huo uzuri ambao watu wengine wanautamani, lakini yeye kwake si lolote wala si chochote, na ndio maana anaonekana kuweza kupambana na kuhitaji pengine kuweza kupata mwanamke mwingine tofauti na huyo ambaye amekuwa naye. Hivi nani ambaye inawezekana jamani akawa ana weweseka kutokana na uzuri wa DJ Sinyorita kama ambavyo amejaribu comment kwenye Instagram account yake? So kuna baadhi ya watu ambao wanasema ni moja kati ya dada wazuri zaidi, na wengine kama wanasema yani kama mimi nikampata huyu, yani namaanisha kwamba yani mambo mengine yanakuwa mambo mazuri zaidi. So kuna mwanamume mwingine ambaye inaonekana yeye kwake yani DJ Sinyorita si chochote wala si lolote. Jibu la comment please, maana mimi nimekuwa wa kwanza ku like na ku comment. Then kuna baadhi ya watu ambao wanampongeza sana kwa uzuri, lakini ambacho amekimaanisha kwamba pamoja na kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamume wake, lakini huyo mwanamume haridhiki yani na uzuri ambao amekuwa nao DJ Sinyorita, na badala yake hatosheki na anakwenda kutafuta yani wanawake wengine, na inawezekana akawa anaenda kutafuta mwanamke hata ambaye anaonekana kuwa wa kawaida tu kuliko hata DJ Sinyorita kama ambavyo inaonekana hivyo. So kuna watu wanasema da, natamani hicho kitaulo niwe mimi, na hasa hicho kipande cha chini hapo Ulichokibania miguu natamani niwepo hapo mimi yani. So kuna baadhi ya watu wengine ambao wanajaribu kuweza kufurahia zaidi. Da Sinyorita we ni pisi jamani, vibaya mno. Ipo siku nitakutana na wewe. Naomba kila kukicha ya leo nikutane na wewe. So kuna Pizza Boy ambaye amecomment kwenye Instagram account ya DJ Sinyorita. Mbona umepungua sana? Au na wewe ulienda kujifungua? Maana wewe na Mami Baby mna siri sana. Alienda kujifungua halafu akarudi hewani kajikausha, utafikiria sio yeye. Hizi ni baadhi ya comment kutokea kwa baadhi ya mashabiki wa DJ Sinyorita ambao wengi wao wanaonekana kuandika kumpenda na wengine wanaonekana kuweza kuainisha matamanio yao kwa namna ambavyo wanaonekana kuweza kuzungumza zaidi. Lakini kikubwa ambacho DJ Sinyorita amekizungumza ni kwamba kuna mwanamume ambaye anamtenda yani na haridhiki kuwa na yeye, the last slide sio katika mazingira ambayo anaonekana. So kuna watu wengine wanasema kama jamaa anazingua basi inabidi awepe nafasi yeye mwenyewe wengine ili waweze kuenjoy naye maisha na mambo mengine yaweze kuendelea. Una maoni gani kwenye hiki ambacho amekizungumza DJ Sinyorita? Ni kweli kwamba inawezekana mwanamume akawa na mwanamke mzuri kiasi cha kufikia hatua ya wengine kumtamani na asirizike naye na akahitaji kuweza kupata mwanamke mwingine? Kama ambavyo DJ Sinyorita amesema tatizo wanaume wengi hawatosheki watu wenyewe hata kama ukiwa mzuri kiasi gani. Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.